Rais William Ruto hii leo amezindua ujenzi wa nyumba 6704 za bei nafuu eneo bunge la Starehe jijini Nairobi. Ujenzi wa nyumba hizo utatekelezwa kwa ushirikiano na mbunge wa eala Suleiman Shabal wa muungano wa Azimio kupitia kampuni yake ya Gulf Capital ambaye itawekeza bilioni 13.
We are absolutely determined kujenga nyumba ambazo watu watafurahia. Kama kijana yangu anacheza kwenye playground ambayo yuko safe, kijana wako atacheza kwenye playground ambayo iko safe.
Katibu Mkuu Charles Hinga akisema nyumba hizo zitaunganishwa na gesi na mtandao wa intaneti.
2,000 of them will be social housing. Social housing ni zile za watu wa chini kabisa.
Huu ni uzinduzi wa tano wa Ruto wa nyumba za bei nafuu mwaka huu baada ya Homa Bay, Ruiru kaunti ya Kiambu na Kibera na Shauri Moyo kaunti ya Nairobi.
Tumekubaliana na watu wa jeshi watatoa ekari 70 ili tujenge manyumba ya watu wa Kiambiu.
Rais akionya vikali dhidi ya udhalilishaji wa wanawake wanaotafuta ajira katika mradi huo.
Kina mama wengi ambao wanafanya kazi kama mafundi kwa construction sites, kuna watu wanawapatia mateso, kuna watu wanawahangaisha, sijui nitakupatia date, sijui nitakupatia nini. Mama amekuja kufanya kazi, hajakuja kutafuta date.
Siasa pia zilijitokeza, naibu Rais Rigathi Gachagua akiwarai wabunge wa Azimio kufanya kazi na serikali kwa manufaa ya maendeleo.
Huyu Mheshimiwa Shabal ni kiongozi katika Azimio, lakini tunashirikiana na yeye because he has something to offer the people of Kenya.
Gachagua alimtaka mbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi kumuunga mkono Ruto, huku pia akitangaza kuwa mbunge wa Lang'ata Felix Oduor almaarufu Jalango ni mfuasi wa Ruto.
Kwa hivyo Mheshimiwa Beatrice Elachi, karibu kwa Rais Ruto, ukuje tufanye maendeleo. Na nimefurahi sana kukuona hapo, na nitaumia sana nikikuona pale kwa maandamano.
Naibu Rais pia alimkashifu Raila Odinga na kikosi chake cha Azimio kwa kuendelea na mikutano ya kisiasa, akisema serikali haitalegeza kamba.
Unajua hao watu ya maandamano wanajaribu kumuuzia huyu rais wetu uoga. Hawa unajua walikuwa wamezoea kuuzia watoto ya Serena kiuoga. Huyu ni chuma ya zamani, hawezi nunua uoga.
Giverson Maina, K24, Nairobi.